Hassan Maulid Bumbuli ndo majina matatu hayo. Jina langu nililopewa na wazazi wangu, jina la baba na jina la familia. Hilo Bumbuli ni jina la tano la familia. Kwa hiyo ukinitafuta hivyo ndo napatikana hivyo. Mimi ni kitaaluma ni mwanahabari ambaye natumikia taaluma hii ya habari tangu mwaka 1998, nikiwa kijana mdogo mpaka hivi leo. Yeah.
Hongera sana, yaani 98 mbali kweli kweli.
Asante sana. Sana.
Okay, turudi sasa katika stori zetu kwanza. Tunajua Yanga ambayo ni bingwa kihistoria hapa nchini na ni timu kubwa Afrika, imepata nafasi ya kushiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na tayari mchezo wake wa awali tunauona imepata mafanikio kwa sababu imeweza kutoa sare. Kwa hiyo kwa sasa inajiandaa na mchezo wa Jumamosi dhidi ya Township Rollers na tunategemea makubwa kutoka kwa Yanga. Labda wewe kama mwanachama unalizungumziaje hili, lakini kwa upande wako?
Kwanza tunasema tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hapa ambapo timu imefika, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita ulikuwa ni msimu wenyewe wanasema watia maji tia maji. Tunapata ushindi lakini roho mkononi. Na kuna post yangu moja ya Facebook nakumbuka niliwahi kuandika kwamba kuna wakati Yanga inafungwa unatoka uwanjani umefurahi. Yaani umefurahia mpira unaochezwa na Yanga japokuwa mmepoteza. Lakini kuna kipindi hiki Yanga inashinda unatoka uwanjani ukiwa na wasiwasi. Bado yani moyo haukupi kwamba kweli mmeshinda kwa sababu ya hali ilivyo. Hapa tulipofika sio pabaya sana, tumeanzia uchaguzi kama club. Baada ya uchaguzi tumekwenda kwenye matukio mawili ya Kubwa Kuliko na Wiki ya Mwananchi, ambapo tumeona hali halisi ilivyo ya kurejesha hamasa ya kujirejeshea hamasa sisi mashabiki ambao wakati mwingine wengi tulikuwa tunakata tamaa kulingana na matokeo ya timu yetu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumefanikisha, viongozi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamefanikisha usajili wa wachezaji ambao mwalimu alikuwa anataka wasajiliwe kwenye kikosi. Kwa hiyo wale wadau na viongozi wamefanikisha hilo, wamesajiliwa. Tumeona timu ilivyocheza mechi za kirafiki na mpaka ile mechi ya mashindano, bado kulikuwa kuna muunganiko sio mzuri sana. Lakini kwa hali ya kikosi, kama ni mwanamichezo ukiangalia timu unaona kabisa kwamba timu hii ipo, kwa sababu hata kipindi kile anakuja mwalimu Hans van Pluijm wakati ule, baada ya nadhani ilikuwa Maximo pale Yanga ilikuwa inashinda goli 1-1, ikawa mpira sio mzuri, alikuja Van Pluijm mara ya pili, kidogo alichukua muda ili kuweka timu ikae vizuri. Kwa hata sasa hivi naamini kocha Mwinyi ZAHERA alichokifanya ni sahihi na timu bado inajengwa. Na wanayanga wanatakiwa wafahamu kwamba katika hali ya kawaida Mwinyi ZAHERA hakuwa amependekeza wale wachezaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Alipendekeza wale wachezaji kwa ajili ya kuja kuchukua ubingwa wa bara ili turejee kwenye michuano ya kimataifa. Maana yake kama plani ya kusajili kimataifa ilikuwa ni plani ya baada ya msimu huu. Lakini imetokea hiyo chance ambayo tunakwenda kule ambayo hatuwezi kuikataa, na tumeshiriki mchezo wa kwanza, tumetoa sare ambayo si mbaya sana, ingawa inatuumiza kwa sababu ilikuwa na goli moja la ugenini la wale wageni wetu. Lakini mchezo wa Jumamosi nimezungumza na makamu mwenyekiti yupo kule. Nimeona mazoezi ya wachezaji kwenye video mbalimbali na wamenihakikishia kwamba timu iko vizuri na wanayanga wasio na wasiwasi. Na tujiandae kwa matokeo yoyote, lakini naamini matokeo ya ushindi yapo kwa sababu mwalimu amekwisha wasoma wale wenzetu wanavyocheza kwa kiwango kikubwa na amefanya marekebisho kwenye kikosi kuanzia siku ya mchezo tuliocheza nao hapa kuelekea mpaka katika michezo ile miwili ambayo alicheza kule Kilimanjaro na Arusha, na bado kwenye mazoezi ameendelea kufanya marekebisho. Na kwa kauli yake mwalimu anasema kikosi anakiona kiko vizuri. Na kitu kikubwa ambacho tunasema tunashukuru kwanza kwa katika mchezo huo ambacho ni advantage kwa Yanga ni kwamba tunachezea uwanja ambao ni kama neutral ground. Japokuwa wale wako nyumbani Botswana, lakini tunachezea kwenye uwanja ambao sio wa kwao. Kwa sababu wao waliomba mchezo uchezee uwanja wao wa nyumbani ambapo walikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini CAF wamekataa, wamesema tuchezee kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tunachezea ule mchezo kwenye uwanja wa Taifa ambao na wao kwao ni uwanja wa ugenini. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa, kwa hiyo tutakuwa ni nusu kwa nusu, tunasema hivyo. Kwa hiyo hilo ndo naweza kusema kwa mashabiki wa Yanga waamini kwamba timu yao iko vizuri, si tu katika michuano hii lakini hata katika michuano ya ligi ambayo inakuja kuanza weekend inayokuja.
Asante sana kwa maelezo mazuri, na nashindwa kuzungumzia zaidi kuhusiana na kimataifa kwa sababu ndio kwanza mchezo wa kwanza tumeuona, kwa tunatarajia mengi makubwa ambayo yanakuja, lakini hebu tunataka tuzungumzie kidogo kwenye michezo ya kirafiki ambayo ndio Yanga imecheza mingi na naamini haikufanya vizuri sana kwenye michezo ya kirafiki. Unadhani tatizo liko wapi? Tatizo ni wachezaji waliosajiliwa ama tatizo ni nini? Na naamini kwamba umesema wachezaji ambao mwalimu aliwataka asilimia kubwa ndo amewapata. Sasa tatizo liko wapi?
Hamna tatizo. Unajua mchezo mmoja tu ndio huwa hauna yani mchezo wa ngumi huwa hauna pambano la kirafiki, kwamba lazima mtapigana. Sioni kama kuna tatizo kwenye kikosi cha Yanga au sioni kama yale matokeo ni tatizo, kwa sababu unaposema unafanya mazoezi ya kujiandaa na jambo fulani, lazima uwe na target yako. Of course unaweza ukawa unapata ushindi, kwa maana kila mtu anakimbia anashinda, lakini tunapata magoli, lakini ndicho anachokitaka mwalimu. Kwa hiyo katika mazoezi, maana yake mwalimu anaangalia mbinu, anaangalia nguvu za wachezaji, pace ya wachezaji inakuwaje, combination nani na nani wakikaa wanaweza wakaonana kirahisi, wakapigana pasi kirahisi, nani na nani wanaweza wakafanya hili jambo hili jambo hili uwanjani. Kwa hiyo muhimu si matokeo yale yanayopatikana kwenye mchezo wa kirafiki. Muhimu ni kuangalia mwalimu amefanikisha yale makusudio yake ya kucheza hizo mechi za kirafiki. Amefanikiwa kutengeneza combination nzuri ya fulani na fulani. Amefanikiwa kutengeneza combination nzuri labda ya kiungo, kwamba akianza fulani na fulani kuna kuwaje. Kwa hiyo ndio muhimu zaidi. Amefanikiwa kutengeneza mbinu ya namna timu itakavyokuwa inacheza. Kama dakika 15 za kwanza wachezaji za pili zicheze, amefanikiwa kuweka mfumo kwa maana kwamba tutacheza 5-3-2 au tukikutana na upinzani wetu tunaweza kucheza 4-4-2, tukikutana zile ile hali yenyewe ya mbinu na maudambudambu yale amefanikiwa kuyaweka. Kwa hiyo ndo la muhimu zaidi kwenye mechi za kirafiki kuliko matokeo, kwa mimi mtazamo wangu, na nadhani ndio uwe mtazamo wa wanayanga kwamba tusiangalie matokeo ya mechi za kirafiki, kwa sababu wakati mwingine inaweza asitupe matokeo ambayo tunayatarajia, kwa sababu mwalimu anaweza akaona kwa level tunayokwenda kucheza na timu fulani ni mpange fulani na fulani nione, kwa level tunayokwenda kucheza na fulani ni mpange fulani na fulani nione, kwa sababu kule anakuwa anajaribisha. Unaona bwana. Na naamini katika mechi hizo za majaribio sisi sio wataalamu sana wa mchezo. Unajua tatizo la Tanzania ni kwamba kila mtu sasa amekuwa mchambuzi, amekuwa mwalimu, amekuwa kocha, kila mtu amekuwa hivyo. Na hilo ndo tatizo letu kubwa sana linalotuumiza. Lakini mimi naambia hivi, mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wasiwe wachambuzi, wasiwe makocha, wasiwe watu wa mbinu. Waangalie mpira, tumwamini mwalimu kwamba katika hii michezo alikuwa anatafuta kitu. Tunapoanza ligi na tunaanza michuano, maana yake mwalimu atakuwa ameshapata kitu alichokuwa anakihitaji. Kwa hiyo tutaanza kumhukumu au tutaanza kusema matokeo mabaya baada ya kuwa tumeshaona kwamba sasa kikosi kishaelewana, mwalimu aishapata first 11 yake, aishapata backup yake. Badala ya Hassan Bumbuli pale kiungo akiumia ataingia Anuari, badala ya Anuari pale ataingia fulani, yani awe hivyo. Kwa hiyo tukishampa uwanja huo, maana yake baada ya hapo tunaweza kusema mwalimu, si useme ndio first 11, mbona sasa tu bado haieleweki? Mwalimu, ulikuwa unachagua mifumo mitatu ya hii ya kucheza na unaona imebadilika, lakini mbona timu bado haiperform? Kwa hiyo hapo tunaanza kutafuta sababu zingine, tutaanza kutafuta mambo mengine. Lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna shida kwa hayo matokeo ambayo yamepatikana kwenye mechi za kirafiki.
Okay, hivi ni kawaida ni kocha ndo anachagua labda sehemu fulani ndo tunataka twende kwa ajili ya kufanya mazoezi labda mkoa fulani, ama ni inakuwa ni uongozi wa klabu ndo unasema hivyo? Kwa sababu nauliza hivyo kwa sababu kocha tumemsikia alikuwa analalamika kwamba Moshi alipoenda ilikuwa sio pazuri, hasa katika michezo ya majaribio. Sasa sijajua ni kocha ndo anaamua au ni uongozi ndo unaamua hivyo.
Kocha ni sehemu ya uongozi wa klabu, kwa sababu ni mtu ambaye kama klabu haina wachezaji, haina kocha, maana yake hamna kitu. Unaelewa? Kwa kocha ni sehemu ya uongozi wa klabu. Nadhani contest yenyewe tulivyoipokea, tumeipokea kila mtu kwa namna yake. Mimi nilivyoipokea ni kwamba nimeona kocha alicholalamikia si kwenda Arusha, lakini viwanja alivyokutana navyo sivyo alivyokuwa ametarajia. Umeelewa? Kwamba vile viwanja visingempa, havikumpa nafasi nzuri ya kuona kile alichokuwa anakifundisha kwa wachezaji wake kama kinaweza kuapply kutokana na mechi ambayo ilikuwa mbele yake. Na kweli vile viwanja ndo kwanza, kama uwanja wa ushirika ndo kwanza ulikuwa unatengenezwa, umewekwa nasi, kwa hiyo bado haujawa smooth. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid ndo kama unavyojua uchezewi ligi, mara kuna hiki mara kuna hiki, una vipara vingi, mpira haukai. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid miaka nenda rudi, Kama hakuna ligi pale unakuwa vile vile kama uwanja wa jeshi watu wamepiga kwata. Kwa hiyo nundu nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hali ya viwanja vyenyewe kwa kweli haikuwa sawa sawa sana. Kwa hiyo mwalimu alikuwa sahihi kwa upande huo kwamba viwanja havikumpa nafasi hiyo ya kupata kile alichokuwa anakitaka. Lakini kwa maana ya mazingira mengine pengine ilikuwa sahihi sana, kwa sababu tulikuwa tunaangalia mazingira, nasema Arusha kuna baridi na moshi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo anakwenda kucheza Botswana au South Africa ambako pia kuna baridi. Ukiangalia hali ya hewa kule ilikuwa 10 mpaka 30 na Botswana Gaborone 10 mpaka 30. Kwa maana hiyo centigrade zile za joto zina match. Kwa wakienda kule wataanza kuzoea ile hali ya ubaridi na haikuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo namna alivyozungumza kocha na namna ya mapokeo ya watu, wale wanaotafuta madukuduku, wenye madukuduku yao moyoni ndo wanalishikia bango. Oh, kautukana uongozi. Lakini ninachokiona pengine mwalimu pia alihitaji tu kupewa guidance kwamba mwalimu baada ya, yani haikuwa kauli nzuri kuzungumza kwa sababu mapokeo yetu sisi wachambuzi wa Tanzania na waandishi wa Tanzania na watu wa mashabiki wa Tanzania kinaweza kisilete taswira nzuri kati ya uongozi na wewe. Lakini mimi naamini kama ile collective responsibility, mwalimu alikuwa kama hakuwa na option ya kwenda Arusha, manake angesema kwamba mimi sipendi kwenda Arusha, angesikilizwa. Unaona? Kama alikuwa na option nyingine angesema mimi nilisema option yangu ni hii, wao wakasema hii. Lakini hakukuwa na hicho kitu kwamba tunafikiria hivi na hivi na hivi, tunaweza tukafanya 1 2 3. Inawezekana? Yes, inawezekana. Lakini ukifika kule matokeo ndo kama yale. Mara nyingi sana sisi binadamu inakuwa hivyo, unakuwa na matarajio fulani. Sidhani kama mwenye ZAHERA alikuwa amefika ameuona uwanja wa ushirika. Ule uwanja ukipigiwa picha ukaambiwa uwanja wenyewe ndo huu, lazima uingie kingi kwamba ni uwanja mzuri. Bonge la uwanja. Nyasi green kabisa. Lakini ukifika kuanza kukanyaga unaona kwamba kuna mabonde, kuna nini, bado haujawa smooth. Kwa hiyo nadhani matarajio ya yeye kwamba kile kiwanja nimepigiwa picha nimekiona kizuri na Sheikh Amri Abeid kinaonekana kizuri, tapata ninachokitaka. Lakini amekwenda amekuta uwanja sio. Kwa hiyo hiyo ndo ni kauli tu ambayo na mapokeo yake tumepokea watu kwa namna tofauti tofauti. Lakini naamini yeye kama sehemu ya uongozi anajua kwamba walikuwa na makubaliano ya namna gani na uongozi, na ile kauli isiwe ndo chanzo kikubwa cha kuanza kuzungumza. Mpaka sasa hivi naona kwenye mitandao mara uongozi hauna shida na unataka kuachana naye. Sasa unajua hizi zinaibuka katika wakati ambao ni wakati wa tense sana ambao timu inakwenda kucheza mechi ya kimataifa. Mnaanza mitandao, magazeti, sijui wachambuzi wetu wanaanza kuandika articles za kumsema mwalimu anataka kuachwa na timu, unamfrustrate mwalimu, matokeo yake anaweza akachanganyikiwa, matokeo yakawa sio mazuri. Kwa mimi ningewasihi tu hata Watanzania, wanachama wa Yanga, mashabiki waachane na hiyo habari kwamba tushaenda Arusha, tumeshabugi step, uwanja haukuwa mzuri, tuachane na hiyo, tuombe huko tunakokwenda wafanyike vizuri. Wapo kwenye uwanja mzuri sasa hivi pale Botswana, uwanja wa chuo wanacheza vizuri kabisa kama umeuona ule uwanja, na ule uwanja hauko mbali sana na uwanja wa Taifa, ni sehemu ya kutembea tu. Unaona? Kwa wale ambao sisi tumezoea kukata winga, unatembea ni kama Tazara na uwanja wa Taifa tu, unakata pale unaingia. Kwa hiyo ni iko hivyo. Wako sehemu nzuri.
Umezungumzia kuhusu kuachwa, nilitamani sana kuuliza hilo swali. Ni kawaida, lakini kwa kila timu kuacha kocha sio jambo geni sana, ijapokuwa limekuwa kwa sasa hivi kwa Mwinyi ZAHERA imekuwa kama story kubwa na inadaiwa chini ya kapeti kwamba sijui wanasema Yanga wao wameandaa Msebia anakuja kuchukua. Hili linatokana na nini hasa? Ni kweli hivi vitu vipo?
Kwanza sijui hizo taarifa zinatoka wapi, kwa sababu na mimi mwenyewe ni kama mpenzi, kama ninazisikia.
Sidhani kama zipo.
Lakini sidhani kama
Ila ijulikane kama anavyosema kwamba makocha huwa wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Kwa hiyo inaweza ikatokea, lakini sisemi kwamba lipo kwa ZAHERA, kwa sababu sijaona kiongozi wa Yanga ambaye amezungumzia hilo swala. Viongozi wa Yanga wako calm, wanamwamini kocha wao, anaendelea na majukumu yake. Kwa hiyo ni speculation ambazo wanaanza kuziibua sasa, ni wao sisi waandishi tuseme kwenye mitandao huko tena watu wanatoa na sababu zao za msingi. Walishaona labda Simba kuna kocha mzungu, labda na Yanga wanataka walete kocha mzungu. Maana kuna hiyo huo utamaduni umezoeleka kwamba makocha wazungu, makocha wazungu. Sio kitu kibaya, lakini siamini kama kipo, kwa sababu katika hali ya sasa hivi unaangalia viongozi wa Yanga namna walivyosajili timu kwa matakwa ya mwalimu. Hawajacheza hata mechi moja ya ligi kuona matokeo. Umeelewa?
Kuona matokeo ya kile walichokisajili, halafu wamfukuze mwalimu. Sasa wanamfukuza kwa vigezo gani? Eh? Na hili swala kwamba anaongea sana ni kwa sababu Mwinyi ZAHERA hakuwa na guidance. Ameikuta Yanga ambayo haina viongozi ambao wamesimama, tuseme kwenye kamati ya utendaji walikuwa viongozi sijui wawili au watatu, lakini
Haina msemaji wa klabu au alikuwepo?
msemaji yupo, yani afisa, kwa maana afisa habari yupo na kaimu katibu mkuu yupo, lakini ilikuwa sehemu ambayo ni watu walikuwa wako wapole, wako dormant. Kwa Yanga ika automatic ikawa ndogo. Sasa nani anaweza kupambania timu? Nani anaweza kumuongoza ZAHERA kusema azungumze nini? Nani anaweza kuzungumza badala ya Mwinyi ZAHERA? Yaani yale madukuduku yake ZAHERA ameyapata, akasema mimi hivi nataka ni wewe nenda akaseme kwa niaba ya klabu. Nani anafanya hivyo? Hakuwepo. Kwa hiyo akajikuta ana uhuru wa kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Na ndio maana hata sasa hivi unaona uhuru wake umezidi sana na nini. Hakuwa na guidance na alikuwa amezoea hivyo. Pengine baada ya sasa uongozi mpya kuja na bado nadhani hawajapata muda tena wa kukaa naye vizuri, kuwekana sawa, kuwekeana misingi na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua amekuja tu siku tano ngapi tayari ratiba ya ligi ya mabingwa ikawa imetoka, kwa hiyo akawa bado na mambo mengi. Hajapata muda mzuri wa kukaa na viongozi sasa wawekeane mipaka kwamba bana, hapa mpaka hapa utazungumza wewe, haya ni mambo technical, haya na haya ni mambo ya klabu yatazungumzwa kwa utaratibu wake, haya na haya ni mambo ya hivi yatafanya kwa utaratibu wake. Kwa sababu sasa hivi Yanga iko full mziki na uongozi wake wa kuchaguliwa, lakini pia tunaamini hapo baadaye wataweka secretariat kabisa nzuri, kwa hiyo itakuwa kila sehemu ina majukumu yake.
Na wasemaji wake.
Kwa hiyo nadhani hapo ndo mnaanza kuona kwamba sasa kazi ya Mwinyi ZAHERA inafanyika kwa ufanisi zaidi, ili asiwe yeye ndo mchangisha michango, yeye ndo mwongeaji, yeye ndo kocha afundishe timu, yeye ndo logistics officer na vitu kama hivyo, ambavyo mwanzo alikuwa anaonekana kama anavifanya vyote. Yeah.
By the way, Yanga tunawapongeza kwa sababu kila siku wanazidi kuboresha kikosi chao, na maanisha katika sehemu ya kamati nzima. Hata leo tumeona wametangaza baadhi ya viongozi wapya kama wanne watano hivi. Kwa hiyo linaonyesha kwamba kuna mwelekeo mzuri katika kutimiza hilo ambalo wewe umelizungumza. Labda tuzungumzie katika swala zima la uhamasishaji sasa. Tunaamini kwamba Yanga ni moja kati ya timu kubwa Tanzania na Afrika, na tunaamini Yanga haiwezi kushindwa kujaza uwanja wa Taifa. Watu 60,000 sio wengi kwa timu kama Yanga ambayo ina mashabiki Afrika nzima, ukiachia mbali Tanzania. Siku za zamani Yanga ilikuwa inajaza uwanja, lakini hivi siku za hivi karibuni Yanga imekuwa imepotea katika hilo. Lakini kikubwa kinazungumziwa katika swala zima la uhamasishaji. Upande wa pili inasemekana kwamba mwenzao afisa habari wao ni mhamasishaji mkubwa, na ndio maana watu wanazidi kujaa, lakini upande wa pili uhamasishaji umekuwa mdogo. Nakumbuka hata mheshimiwa rais mstaafu Jakaya Kikwete juzi katika siku ya wananchi alisema kwamba Yanga tatizo nini? Inaonekana baridi. Tatizo nini hasa Yanga?
Tatizo lililokuwepo ndio hilo, watu hawakuwa kwenye roles zao. Unaelewa? Mtu alikuwa ana majukumu hayo, sio jukumu lake kuhamasisha, lakini unajua binadamu tumeumbwa hivi, kitu unapokisikia mara kwa mara unaamini kwamba ndo kitu chenyewe ndo kizuri. Umeelewa? Sasa Yanga ilikuwa haisemewi popote. Yanga anafungwa, Yanga anaonewa, ataongea ZAHERA peke yake, tumeonewa bwana. Yanga atapangiwa ratiba ngumu, anacheza Tanga anakwenda Singida, anacheza Tanga Jumamosi anakwenda kucheza Singida Jumatano, anarudi kucheza Tanga Jumamosi. Kwa hiyo unaona mazingira hayo. Hakuna mtu ambaye anaizungumzia Yanga. Matokeo ya Yanga ya kusuasua, kwa hiyo hamasa ikawa inazidi kushuka. Yaani ule mzuka wa mashabiki wa Yanga oya oya ukawa unashuka. Kwa hiyo matokeo yake automatic mwingine anasema nakwendaje uwanjani? Ndio maana kwenye wakati huu hapa iliundwa kamati ya hamasa ambayo ilishughulika na matukio yale mawili makubwa, kubwa kuliko na wiki ya mwananchi. Tukawa tunajaribu kutengeneza hamasa mpya kwa mashabiki wa Yanga kote nchini. Kwanza wajiamini kwamba kuipenda Yanga sio tatizo. Yaani ukiipenda Yanga umefanya chaguo bora na chaguo sahihi. Umeelewa? Kwa sababu umependa mabingwa wa kihistoria. Umependa timu ya wananchi, timu ya ukombozi. Umependa timu kama vile unasema timu ya taifa, yani ndio ile. Kila kitu kiko Yanga. Unaona? Kwa naambia mashabiki wa Yanga sehemu moja, kuna time moja nilienda kutembea kwamba ukipenda Yanga nchi hii, yani kama ni shabiki wa soka afu ukaipenda Yanga, nilikuwa natania ukaipenda Yanga, Penda Brazil, ukaipenda Manchester United, basi wewe maisha yako kwenye soka huna wasiwasi, kwa sababu unajua tu sio kila mwaka nitachukua kombe, lakini likinipita leo kesho nalichukua. Umeelewa? Kwa hiyo kuna nazungumzia hizo za kuambia wanayanga kwamba wako katika eneo sahihi na eneo salama, na tukawa tunaambia kwamba sasa hivi wanatakiwa kufanya Yanga waelewe kwamba tunapokwenda uwanjani ni sehemu ya kuchangia mapato kwa klabu yetu, umeona? Lakini ni sehemu ya kuhamasisha wachezaji wapambane waweze kupata matokeo mazuri. Kwa ndio maana ile kamati ikawa unaona tunafanya kazi kubwa sana ya kuzunguka kwenye matawi, kuzunguka mtaani na magari, kujaribu kurejesha ile hamasa. Na tunashukuru kwa kiasi kikubwa sana kwenye kamati ya hamasa, ile hamasa imerudi, watu wamerudi kuikubali timu yao. Unaona bana? Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi kuelekea kwenye ligi ni kwamba sio lazima tuujaze uwanja, lakini tujitokeze kwa wingi kadri tuwezavyo uwanjani ili tuweze kushangilia wachezaji wetu, lakini kuchangia timu yetu ingize mapato, lakini pia kuhamasisha wachezaji waweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu wakati mwingine kwa unashangilia mwanzo mwisho, wale wanaona hivyo kwamba jamani, inabidi tupambane kuto kuangusha hawa maelfu waliokuja kujaa hapa uwanjani. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tumekitengeneza kama kamati ya hamasa mpaka hapa tulipofika, na tunaamini kwamba michezo ya ligi inayokuja basi ni mwendo wa kujaa tu uwanjani kama kawaida.
Nafasi yako ni ipi kwenye kamati hiyo ya hamasa?
Kamati ya hamasa mimi nilikuwa nashughulika na masuala ya habari kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kutengeneza mkakati wa kihabari, namna gani Yanga inakuwa covered magazetini, namna gani Yanga ina taarifa za Yanga za matukio yale zinakwenda kwenye magazeti, zinawafikia waandishi wa habari kwa urahisi, lakini waandishi wanapata access ya yale matukio kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu, ni kama coordinator wa masuala ya habari kwenye ile kamati, na kamati imemaliza muda wake baada ya tukio la wiki ya wananchi. Kwa sasa hivi kila kitu kimerudi kwenye kamati ya utendaji, na mambo tunaamini ile hamasa tuliojenga sisi inaendelea kwa sababu tayari watu wanaendelea kwenda uwanjani kuanzia mechi yetu tuliyoiona, lakini pia mechi zijazo kuanzia mechi ya ligi tarehe 28 naamini watu watakwenda uwanjani kama kawaida.
Kwa taarifa ambazo tunazo kama waandishi wa habari, lakini ambazo sio rasmi, na bahati nzuri upo hapa, basi ukilisema wewe lolote lile, basi watu wataamini moja kwa moja, hasa mashabiki wa Yanga na mashabiki wapenzi wa soka Tanzania. Ni kwamba wewe ndio unatarajiwa kuwa msemaji mpya wa klabu ya Yanga badala ya aliyopo hivi sasa, na labda kama lina ukweli sema ndio lina ukweli, na kama halina ukweli sema halina ukweli, lakini kumbuka utakachosema chochote basi mashabiki wa Yanga na wanachama wanakisikia. Sasa hebu tuambie hilo lipoje kwa upande wako? Ni kweli wewe ndio msemaji mpya mtarajiwa wa Yanga ama?
Kwanza ukiniambia niseme ni kweli au sio kweli unanikosea. Ni hivi, tusubiri michakato iende, michakato mingi inakwenda. Unajua sasa secretariat haijatangazwa. Mimi naamini wametangaza nafasi za katibu na wakurugenzi, lakini itakapofika hatua watatangaza kama watakuwa wanahitaji msemaji, basi viongozi wa Yanga watatangaza nafasi kwenye magazeti. Wale wanao qualify wataomba hiyo nafasi, watafanyiwa usaili, atapatikana, atakwenda. Lakini kama itawapendeza kufanya vingine vyovyote vile, itakuwa ni wao viongozi wa Yanga. Kwa hiyo swala mimi sipendi kuzungumza kama ni kwa sababu ni taarifa ambazo nyinyi mmezipata, wakati mwingine na mimi wananifikishia. Sasa labda wananiombea heri, unaona. Lakini nyinyi kama mnavyozipata nyinyi kwenye magazeti, na mimi ni mwandishi wa habari na mimi nazisikia hivyo hivyo. Kwa hiyo hazijawa rasmi, na kama zikiwa rasmi basi mtaambiwa rasmi kabisa.